Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ikiwa unaamini katika nguvu ya msalaba utaokolewa. Hakuna neema nyingine. Biblia inasema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo. Hakuna jina la mtume wala nabii wala Mungu mwingine wala askofu yoyote. Tumepewa jina la Yesu. Hilo jina linatosha. Hakuna jina la mganga wa kienyeji linatosha juu ya maisha yetu. Jina la Yesu linatosha. Ukiliamini jina hilo, inawezekana ukapata ushindi kwa damu ya Yesu. Inawezekana ukapata ushindi kwa jina la Yesu. Inawezekana ukashinda vitu ulio nayo. Nyosha mikono yako juu, ni kuongoza usafi wa moyo. Inawezekana umemkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno au kwa matendo, na una mwingine ulisharudi nyuma, unatamani kurudi kwenye wokovu, lakini unaogopa kuwaendea watu wa Mungu kuambia nilikuwaga nimeokoka, nimerudi nyuma. Unaogopa watakushangaa, iliwezekanaje uliyeokoka ukaanguka? Mimi nataka niombe na wewe, hata kama unaogopa kwenda kumwambia baba mchungaji nilirudi nyuma, mimi nakuombea, alafu chukua hatua imani, urudi kanisani kwako ukasali, na Mungu atakubariki. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimekosa mimi, nimekosa sana mbele za mbingu na mbele za malaika na mbele za wanadamu. Ninaomba leo unisamehe, unioshe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe tena kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu. E Baba, e Baba, kuanzia leo ninakataa kuwa mtumwa wa shetani na mapepo yake. Nakataa kutumikishwa kwenye ndoto, nakataa kutumikishwa mwilini, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kishetani, magonjwa ya kawaida. Kuanzia leo umesema akusamee maovu yako, akuponye magonjwa yako. Niponye Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Tulia nikuombee sasa. Nafuata vifungo vyote, kila kifungo, kila kifungo kilichofunga maisha yako, kifungo cha magonjwa juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu mtoto, juu ya huyu kijana, kifungo cha uchawi, kifungo cha mapepo, kifungo cha laana, kifungo cha maskini, vunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Enyi mashetani mnaomkaba huyu mama, enyi wachawi mnaomkaba huyu baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaagiza kwa damu ya mwana-kondoo, kila roho chafu, kila roho chafu, kila mitego uliotegewa, kila mitego uliotegewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mitego ya kipepo, mitego yote, mitego ya majini, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wamenitegea wavu, uwanase wao kwa jina la Yesu. Na kunasua leo kwenye tanzi la mauti, na kunasua leo kwa jina la Yesu. Wakuu wa giza walio katika ulimwengu wa roho, kwenye mitaa unayoishi, kwa damu ya Yesu, wawe na sura ya kizungu, ya Kichina, ya Kiarabu, ya sura yote, kwa damu ya Yesu na wavunja leo kwenye ulimwengu wa roho, na wateketeza kwa jina la Yesu, na waponda kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Waachie maisha yako, waachie roho yako, waachie nafsi yako kwa jina la Yesu. Mashetani wanaotokea kama jitu makubwa, kama bouncer kwenye ulimwengu wa ndoto, kwa damu ya Yesu nateketeza kwa jina la Yesu, na wavunja, waachie maisha yako kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kifungo cha ndoto, kifungo cha mwili, kila kifungo kilichofungwa kwa damu ya Yesu Kristo kiharibiwe, kiharibiwe, kipasuke, kipasuke. Vifungo vya chuma, vifungo vya shaba, mabamba ya chuma, mikatale, nira, pingu siharibiwe kwa damu ya Yesu. Kila pingu ya chuma kwa damu ya Yesu iharibiwe, ivunjwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliofunga maisha yako, waliofunga maendeleo yako, waliofunga afya yako, waliofunga ndoa yako, Waliofunga uchumi wako, achia kwa jina la Yesu, achia. Waliokuweka jangwani, waliokuweka jangwani, uchumi wako uko jangwani, mifuko yako imetobolewa kwa namna ya kiroho, kwa jina la Yesu navunja matobo ya kiroho kwenye vidole vyako, kwenye mikono, mikono inayovuja kwa damu ya Yesu, fedha inavuja kwa jina la Yesu. Ninaagiza leo waachie mwili wako, waachie. Naziba kila matobo ya ulimwengu wa roho kwenye mwili wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mashetani maharibifu ya uchumi, mashetani maharibifu ya afya, mashetani waharibifu wa ndoa, mashetani waharibifu wa familia, mashetani waharibifu wa mahusiano, mashetani waharibifu wa imani, mashetani waharibifu wa maendeleo, mashetani waharibifu wa kazi, mashetani waharibifu wa cheo, mashetani waharibifu wa heshima yako, kwa jina la Yesu. Enyi mashetani, kwa damu ya Yesu, popote mlipo, kwenye anga la tatu, kwenye anga la tatu mnakufanyia vita kwa jina la Yesu. Mashetani angani, majini angani, mashetani baharini, mashetani kuzimu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia visasi vya kuzimu, malipizi ya kichawi kwa damu ya Yesu, vita ya uovu nateketeza na achilia moto mliofunga mauti, mliyemwekea kansa, mliyemwekea vidonda vya tumbo, mliyemwekea ugonjwa wa figo, mliyemwekea kisukari, mliyemwekea ugonjwa wa ini, mliyemwekea sikosel, kwa jina la Yesu, mliyemwekea ugonjwa wa pumu, kwa damu ya Yesu, mliyemwekea henia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote ni kazi ya shetani. Imeandikwa, mkapoze wagonjwa na kuondoa udhaifu wa kila aina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo naondoa magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa magonjwa yaliyo juu yako kwa damu ya Yesu. Naondoa magonjwa, naondoa balaa, naondoa mikosi, naondoa mauti kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hawa ndio wale waliaminiwa jina lake. Nimepewa uwezo, nimefanyika mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Akasema kwenye Marko, akasema kwenye Marko, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Na ng'oa leo kwa jina la Yesu ugonjwa wa miguu uliomuua mfalme Asa na ung'oa kwako, usikuwe wewe. Ugonjwa wa mgongo kwa jina la Yesu, maumivu ya mifupa, mwili kuwaka moto, mwili kuwashwa kwa jina la Yesu, kupapatiwa mwili kwa jina la Yesu. Ninavunja leo matukio ya kishetani kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Nabomoa leo kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome ya magonjwa jioni ya leo, wakuachie jioni ya leo, waachie mwili wako, waachie roho yako, waachie nafsi yako kwa jina la Yesu. Waachie leo, waachie leo. Na achilie mafuta, mafuta ya Mungu yanayovunja nira kwa jina la Yesu, ya kufuata ulipo, ya kufuata ulipo. Mgonjwa kitandani, mgonjwa udini, mgonjwa aliye kwa mganga, Mungu akutoe upone kwa jina la Yesu. Natuma neno, natuma neno kwenye biashara yako, natuma neno kwenye madeni yako, natuma neno. Mungu ainue msaada, Mungu akuinulie msaidizi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kinachoweka kizuizi, ukae kwenye tabu, ukae kwenye ugumu, viondoke kwako kwa jina la Yesu. Shandakapa, viondoke kwako kwa jina la Yesu, viondoke kwako kwa damu ya Yesu, viondolewe kwako kwa jina la Yesu, viondolewe kwako kwa damu ya Kondoo. Toka juu yake, toka ndani yake, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia leo, toka kwa jina la Yesu. Nasambatisha, nasambatisha kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninaharibu leo kwenye ulimwengu wa roho, ninabomoa leo kwa jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia radi, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Nasafisha njia zako jangwani kwa jina la Yesu. Imeandikwa, atatokezesha mito ya maji nyikani, mito ya maji nyikani kwa jina la Yesu. Kama Mungu alivyotoa maji kwenye mwamba, atoe maji kwenye maisha yako magumu, alete uchumi kwenye maisha yako, alete baraka ya fedha kwa jina la Yesu. Shandakapa shandakapa eriabashakapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia neema ya msalaba, ninaachilia neema ya msalaba. Mungu akutendee mema, Mungu akutendee mema, Mungu akufungue. Kama ulikuwa mgonjwa upone kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika ili wagonjwa wapone, ili watu waokolewe, ili watu wafunguliwe katika jina la Baba na la Mwana. Na kuanzia leo shida yako imekwisha.
Kwa jina la Yesu.